Pride.
Habari hii inatokea wilayani Longido mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbule Babas. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Longido Mheshimiwa Papa Nakuta Molel amefanya hafla ya kuwashukuru wananchi wa wilaya ya Longido kwa kuweza kumwamini katika kipindi cha miaka 5 na kumchagua na kumpa uongozi. Pia amesema katika kipindi hicho cha miaka 5 aliahidi vitu vitatu ambavyo ameendelea kuvitekeleza, ikiwemo kufuta masuala ya ukoo, urika na ukabila ili wanalongido wote waendelee kuwa kitu kimoja kwa ujumla. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa mila, chama na serikali, ongozwa na katibu wa CCM mkoa wa Arusha Mheshimiwa Musa Matoroka.
Ndugu mgeni rasmi, jambo la leo ambayo nimewakusanya wana CCM kwa ajili ya kuja hapa ni kwa ajili ya kuja kuwashukuru. Mheshimiwa, kwa ajili ya kuwashukuru kwa nafasi walionipa kuwatumikia wana CCM kwa kipindi cha miaka 5. Waliniamini, nikasema nitengeneze mazingira kama hii ya kuja kuwashukuru na kutoa neno la asanteni sana. Lakini neno la asante nifanye nini kwa wananchi hawa na kwa wanachama hawa walionipa ridhaa na heshima ya kuwa mwenyekiti wao kwa kipindi cha miaka 5? Jambo la kwanza ni kufuta ndani ya wilaya ya Longido masuala ya ukoo, urika, ukabila ili Longido yetu iendelee kuwa kitu kimoja kwa ujumla. Jambo la pili, nilisema wilaya ya Longido kipindi cha miaka 5 itajenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi, na tayari nimekwisha paua, wananchi hao wanajua ndio kazi niliyoahidi mimi. Jambo la tatu ni kuondoa makundi katika wilaya ya Longido, na nimekwisha anza hiyo. Naamini wana CCM na yote ambaye sio mnafiki, nimejaribu kufuta makundi katika wilaya ya Longido. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo sababu na ndio dhumuni ya mimi kuwakusanya wana CCM katika wilaya ya Longido. Sasa ndio asante mimi ambayo nitaendelea kuwapa ni kuendelea kuunganisha wana CCM wilaya ya Longido waendelee kuwa wamoja, ili hatimaye wana CCM wilaya ya Longido waendelee kuendelea kukaa kuongoza katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio dhumuni na ndio lengo langu katika sherehe hii ni kuwashukuru, lakini kushukuru kwangu ni kuwaondolea makundi na katika wilaya ya Longido masuala ya ukoo, urika, ukabila wakati ya Papa na Kuta. Nimezamiria hamtauona katika wilaya ya Longido. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu muda umeona, nilitamani sana niongee, lakini la mwisho niwaombe sana wana CCM tuendelee kuwa kitu kimoja na kuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa ndugu zangu wanachama, tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani 2024 kuelekea 2025. Sasa ili tuende na kufika salama na kuendelea kushika dola katika serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni kuikwenda sisi kwa wamoja, kuungana sote ili hatimaye 2024 25 Longido iendelee kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na sasa nataka nitumie fursa hii na jukwaa hili ambao wananchi wanachama kila kata walikuja hapa kusema kwamba tunaenda uchaguzi wa serikali za mitaa, tuacheni siasa kwa sasa. Mbunge wa jimbo la Longido mbana anatosha, bado ni Steven, sijui mbunge mwingine kwa sasa. Diwani aliyoko nafasi yoyote katika kata 18, simjui diwani mwingine, ni wale wale waliosimama hapa. Wenye viti wote walioko katika nafasi zao, si wajui wengine, ni wale wale ambao sasa wanaendelea kuwatumikia wananchi. Twendeni tutulize siasa katika wilaya yetu ya Longido ili hatimaye serikali ya Samia Suluhu Hassan iendelee kuwatumikia na kuwahudumia wananchi wa jimbo la Longido. Muda ikifika, Chama cha Mapinduzi ni haki yako kugombea nafasi yoyote kile, lakini nasema kupitia jukwaa hili na mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Haya ndio maamuzi ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Longido. Ukikeuka maamuzi hayo, nenda kagombea 24, nenda kagombea 25, lakini tutakutana pale pale ambapo utakeuka maamuzi na taratibu za Chama cha Mapinduzi.
Nataka jimbo la Longido iendelee kutulia na endelee kushika dola katika 24 25.
Kwa kweli niwashukuru sana watu wa Longido kwa utaratibu huu ambao leo mmeufanya kwa kumheshimiwa mwenyekiti wenu ambaye mlichagua wenyewe, lakini nimpongeze zaidi mwenyekiti kwa uamuzi huu. Ni watu wachache sana ambao wanapata nafasi kama hii ya kuchaguliwa, lakini wakamshukuru Mungu, lakini zaidi wakashukuru na wale watu wote ambao walitoa ridhaa yao, lakini zaidi hakubagua huyu alinipa kura au hakunipa. Amewachagua wote, amewakaribisha wote wana CCM kwa wilaya hii. Kwa kweli nikupongeze sana mwenyekiti kwa utaratibu huo, na wengine nadhani tuendelee kuiga huo utaratibu. Lakini pia niwapongeze wenye viti wastaafu wa ngazi ya mkoa na wao kwa kuja kushiriki na sisi katika shughuli hii. Na mimi niendelee kuahidi kuwa bado tutawaenzi na bado tutaomba kwa kweli yale yote ambayo mnayo muendelee, hasa huku tunakoendelea sasa hivi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 25. Ndugu mwenyekiti, mimi ninayo machache ya kueleza. Umesema wakati unachaguliwa uliahidi baadhi ya mambo na mengine tayari umeanza kuyatekeleza. Mimi nikupongeze kwa hilo. Lakini ahadi kubwa ambayo kwa kweli watakuthamini wana CCM wa wilaya hii ya Longido, lakini wa mkoa huu na taifa kwa ujumla, umesema hapa mwenyewe na wamesema watangulizi kuwa umekuta jimbo liko la CCM, kata zote ni za CCM, vijiji vyote ni vya CCM, vitongoji vyote ni vya CCM, wajumbe wa serikali za vijiji wote ni wa CCM. Kwa hiyo tunaomba wewe na wenzako wote mlichaguliwa uchaguzi huu ambao wewe umechaguliwa wa 2021 kuhakikisha kuwa zile nafasi zote ambazo za CCM zibaki kama zilivyo. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Mimi naamini wakati naingia mkoa wa Arusha nilipokewa na Nzere kule pale akiwa katibu wa CCM wa mkoa wa Arusha, mimi nikiwa katibu wa wilaya kule Arumeru. Lakini baadaye nikaingia 2017 na mwenyekiti wangu Mzee Sanare pale, tukafanya kazi kubwa mpaka tumefika tena tukafanya chaguzi ndogo nyingi sana za madiwani na za baadhi ya majimbo. Lakini 2020 tukafanya uchaguzi mkuu, tumeshinda. Kwa hiyo nafasi zote sasa hivi ni za CCM ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo imani kubwa kwa viongozi wa chama wa mkoa, wa wilaya, wa kata, wa matawi, wa mashina ni kuhakikisha kwa nafasi hii tunazilinda. Na mnajua kabisa mkoa wetu wa Arusha ikiwepo pamoja na hii Longido, tulikuwa tukifanya uchaguzi katika, hatukufanya vizuri katika chaguzi zilizopita kule nyuma, lakini safari hii tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba huu moto upite ule mwingine, hasa kwa kura za Mheshimiwa Rais, tuna imani zitakuwa nyingi zaidi. Lakini la pili nizungumzie swala la kuimarisha chama chetu. Wana CCM, kazi kubwa mbele yetu sasa hivi ni kuimarisha chama. Twende tuingize wanachama wa kutosha, wasijisajili, lakini vile vile tufanye vikao, lakini tujenge na ofisi za chama. Mwenezi amesema kuwa katika eneo ambalo tunaweza kupata shida baadaye ni pamoja na maeneo ya ofisi za chama. Tunataka matawi yaongezeke na sisi tuko tayari kuongezeka, lakini tuwe na maeneo maalumu ya ofisi zetu za chama. Hilo ndio jukumu lingine ambalo sisi kama viongozi wa chama tuliochaguliwa tulifanye, wa chama na jumuiya zake. Lakini lingine, tunayo kazi kubwa mwakani ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Naamini wenye viti mliopo mmefanya kazi nzuri sana wa vijiji, wa vitongoji. Basi imani yangu kuwa mtaendelea na kuni kubwa Twendeni tutangaze mambo mazuri yaliyofanya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana, ametuletea pesa nyingi sana. Lakini tatizo letu sisi wa viongozi na watendaji wa CCM, jumuiya, hata na wa serikali, hatutangazi kwa wananchi kuwa yale yote ambayo yanayofanyika. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni hilo, tutangaze yale mazuri yote yaliyofanywa ili kazi yetu iwe nyepesi. Kwa hiyo madiwani, niwaombeni sana, simamieni kuhakikisha kuwa kila mmoja anafanya mikutano ya hadhara kueleza yale mazuri yote yaliyofanywa katika maeneo yake. Na mwenyekiti wa halmashauri amesema hakuna kijiji, hakuna kata ambayo haijaguswa na mradi wowote kupitia pesa za Mama Samia. Kwa hiyo niwaombeni sana mtangaze. Lingine, katika mambo pamoja na siasa, sasa hivi tuko kwenye swala la uchumi. Yote tunayoona yanayofanyika ni kwa sababu uchumi wetu ni mzuri, kwa hiyo pesa tunazo, na ndio maana miradi ya maendeleo inashuka na pesa inashuka mara zote. Kwa hiyo sasa hivi tunayo vita ya kiuchumi ya dunia ambayo kila viongozi wetu wanakolala wanafikiria namna gani ya kuongeza mapato katika nchi yetu ili maendeleo yaende. Lakini mfahamu kama tunao maadui ambao hawapendi hayo mambo yaende. Na ndio maana kuna hili swala la bandari limeanza. Lengo ni zuri, ni zuri sana, lakini tayari watu wasiotakia mema Tanzania wameanza kupotosha, tena kupotosha sana. Lakini naamini kila mmoja wetu afanye kazi ya kuelimisha umma juu ya hilo. Na kwa mkoa wetu tumekubaliana, tulipokaa kwenye halmashauri kuu ya taifa tarehe 9 juzi, iliamuliwa moja kwa moja kufanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuelimisha umma juu ya hili jambo la upotoshaji. Kwa mkoa wetu au kanda ya kaskazini tutafanya huo mkutano tarehe 22 ya mwezi huu wa 7, Jumamosi, utafanyika Arusha, uwanja wa Shamra Bedi. Tumekubaliana watu kuja kwa wingi pale, watakuja wataalamu, watakuja wanasheria, watakuja wa kila aina, na msafara huu utaongozwa na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yenu ambaye mnamfahamu sana, Comrade Daniel Chongolo. Kwa hiyo tulikubaliana jana kwenye vikao kwa hesabu ya chini kabisa ya Longido waje watu 1000. Yaani hiyo ni ya chini. Na hii ni kwa mikoa yote, Manyara, Kilimanjaro na Arusha yenyewe. Kwa sababu Arusha sisi ndio wenyeji, tunatarajia tuwe na watu wengi zaidi. Hilo ndio niwaombeni wote mlioko hapa, na kila mmoja apeleke salamu kwa mwenzake. Utaratibu mwingine wote namna gani tunafika, uongozi wa serikali wa chama ngazi ya wilaya unaelewa na utajipanga jinsi gani watu hao wanafika kwenye ule mkutano Jumamosi. Baada ya maelezo hayo, niseme kwa kweli niwashukuru na niwaombe sana ushirikiano huu ambao mnaendelea nao Longido, tuendelee nao, tusigawanyike na tusikubali kugawanywa. Longido ni yetu, chama ni cha kwetu. Mtu yeyote au eneo lolote ambalo unafikiri anaweza kutugawa, basi tusikubali kugawanyika, tuwe wamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kunisikiliza.
Salamu. Na nilete salamu za aina tatu tu. Salamu ya kwanza ni ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais anawasalimia. Rais anawapenda. Rais ameniambia niwaambie vitu viwili muhimu. Moja, kama ambavyo mlisikia kwamba kuna ardhi yenu inachukuliwa hapa Longido, ardhi yenu iko salama. Hapa ninaposimama ardhi yenu iko salama. Pili, watu wanaosema kwamba rais ameuza bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam iko salama. Na tarehe 23 mwezi huu, 22 njooni Arusha msikie kwamba Mama Samia analinda nchi hii na kila kitu kiko salama. Kwa hiyo naomba mniamini. Na mimi sio kwamba nasema ardhi ya Longido iko salama kwa sababu mimi mwenyewe natosha. Nina madiwani mahiri hapa. Mwenyekiti wa halmashauri ametamka baadhi ya miradi inayotekelezwa. Mimi nikitetea bungeni, serikali ya Mama Samia ikishusha hapa, wanaopokea ni madiwani hawa chini ya mwenyekiti wa halmashauri, na miradi inaendelea kutekelezwa.
Barabara, shule, afya, umeme na mawasiliano mbalimbali. Lakini kwa sababu nina ziara ya kila kata, tumemaliza Matali, na baada ya shughuli za serikali ambazo zinaendelea katika wiki hii, kuanzia wiki ijayo nitaendelea na ziara ile. Tutaenda kila kata, tutaongea na viongozi wa kata, wa serikali, wa chama, malaigwanani, alafu tutatoa sera ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kero zote za wananchi zitajadiliwa. Kwa hiyo sina haja ya kuongelea hapa, muda umeisha sana. Nataka tu niseme kwamba nimekuja hapa kumpongeza mwenyekiti wangu. Mwenyekiti, hongera sana. Tumekuja hapa kukupongeza kwa sababu umetuita kutushukuru kwa kukuchagua. Nilikuahidi tangu siku ya kwanza kwamba mimi aliyechaguliwa ndiye mwenyekiti wangu. Ninadhani wewe ni shahidi kwamba tumeshirikiana kwa karibu na mimi nakushukuru. Ushirikiano unaonipa ndio huo huo ambao kila siku unapata kutoka kwangu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.